Inaitwa Amplify Clouds FM, Frida Amani, Millard Ayo, tuko na wewe. Ni time ya ukurasa wa tatu and of course ni kibanda furaha, so tunaye Yahaya Njenge hapa.
Yeah. Okay.
Yeah.
So ni time ya page number 3.
Yeah, sasa ambacho nilikuwa nazungumza hapa, tunaendelea na ile ile zamani na sasa.
Yeah.
Kwa maana wadau wa mchezo wa soka wamekuwa na hii hoja ya kwamba zamani dabi ya Simba na Yanga ilikuwa mara nyingi sana heka heka zinakuwa nyingi, mivutano uwanjani, kadi nyekundu, vitu kama hivyo ilikuwa ni vitu vya kawaida.
Yeah. Mm.
Lakini sasa hivi mbona inaonekana kama uwanjani kumekuwa kuna hali ya utulivu sana.
Mm.
Sasa kabla ya kwenda kuzitazama rekodi za aina nyingine mbalimbali, jibu la swali hili, jibu rahisi tu ni kwamba tumekuwa, kitu cha kwanza tumekuwa, tunaweza kusema neno la kwanza kabisa tumekuwa na tunaendelea kukua.
Mm. Okay.
Lakini jambo la pili na la msingi ni kwamba kwenye dabi duniani kote, kwenye hizi mechi ambazo ni ngumu, mechi kubwa, mechi zenye ushindani, timu ambazo zina upinzani, zinatoka katika miji inayofanana ama zinatoka katika eneo moja, mara nyingi sana kadri miaka inavyokwenda, kadri muingiliano wa watu unavyoongezeka, ndivyo ambavyo ile hali ya kuminyana sana pia kunapungua.
Yeah. Yeah.
Kwa mfano kwetu sisi katika hii dabi ya Simba na Yanga kuna ongezeko la wachezaji wa kigeni.
Mm.
Moja ya sababu kubwa na ya msingi sana ambayo inafanya ile hali ile ilivyokuwa zamani na sasa hivi ionekane ni tofauti.
Mm.
Zamani ilikuwa Millard, wewe ni Mtanzania, unakuwa unashuhudia kwamba tangu ukiwa mdogo unashuhudia ile heka heka ya Simba na Yanga inavyokuwa.
Yeah.
Siku unayokwenda wewe kupewa nafasi ya kucheza katika moja ya hizi club, lazima moyoni mwako ile pressure ya nje utakuwa unaivaa. Yaani unavaa na wewe ule uhalisia kwamba leo tunacheza na Yanga ama leo tunacheza na Simba, lazima ile unaivaa.
Yeah.
Lakini unapokuwa na namba kubwa ya wachezaji kutoka nje ya Tanzania wanaenda kushiriki kwenye huu mchezo, wao ile pressure wanakuwa hawana.
Mm.
Wao wanakwenda kucheza kwenye hii mechi wakiamini tu ni mechi ngumu, lakini ni kama mechi nyingine. Sasa kwa mfano leo hizi tazame Simba na Yanga ama kuelekea kwenye hii mechi ya dabi, ukitazama hata vikosi tarajiwa ambao vinaweza vikacheza, utakuja ukipiga hesabu utakuja kugundua kwamba inawezekana tukashuhudia wachezaji wa Kitanzania watakaoanza kwenye kikosi cha Yanga wasizidi watatu, wachezaji wa Kitanzania watakaoanza kwenye kikosi cha Simba wasizidi watatu.
Mm.
Kwa mfano, kwa haraka haraka, Simba labda Aishi Manula, Shomari Kapombe, Mohamed Hussein, labda na Mzamiru Yassin.
Mm. Mm.
Lakini pale nyuma utakuta kuna Joash Onyango kutoka Kenya, kuna Enoch Inonga ambaye anatoka Congo. Utaenda utakutana labda na mtu kama Jean Baleke kutoka Congo.
Mm.
Utakwenda utakutana na Pape Sakho anatoka Senegal. Utakwenda utakutana na Sadio Kanouté anatoka Mali. Hawa wote wao wanapokuja kucheza hii dabi hawawi na ile mentality ya ambayo atakuwa nayo Mtanzania ambaye anajua uzito wa Simba na Yanga mechi yao wanavyokutana ama mmoja anavyopoteza, hali nje ya uwanja inakuwaje. Hivyo hivyo ukienda kwa upande wa Yanga unakutana na Fiston Mayele, utakutana na Kennedy Musonda, unaenda unakutana labda na Djigui Diarra golikipa, utakutana na Juma Shabani, unakutana na Joyce Lomalisa. Hawa wote ni wachezaji kutoka nje ya Tanzania.
Yeah.
Sasa automatic hawa watu wanapoingia kikosini kucheza, wao watakwenda kucheza wakijua hii ni mechi ngumu, lakini ile dhana ama zile fikra ambazo za kishabiki ambazo mara nyingi tunakuwa nazo sisi ambao tumeishuhudia idabi kwa miaka mingi inakuwa kidogo tofauti, na ndio maana utaona wao wanaingia, mtu anacheza akiwa amerelax, anatekeleza majukumu yake, mechi unakuta ni nzuri. Kwa mfano kwa mechi za hivi karibuni tunashuhudia mechi nyingi sana nzuri ambazo hukutana na zile heka heka, mara watu wamepigana, mara watu wamefanya nini. Ni kwa sababu ya hili ongezeko la wachezaji wengi wa kigeni. Uzuri zaidi hata ukienda kwenye mabenchi ya ufundi utakutana na Nabi ambaye anatoka zake Tunisia huko.
Mm.
Unakutana na Robertinho anatoka zake Brazil huko. Yeye anafika anaweka mipango yake ya kiufundi pale kutafuta matokeo ya timu na sio kuvaa ule kwamba mimi ni Simba, mimi ni Yanga.
Yeah.
Unajua zamani ilikuwa unakuta kocha mwenyewe tayari yeye ni Simba alialia. Kocha mwenyewe yeye ni Yanga, yani timu ikifungwa sio tu anaisikitikia kazi yake,
Anaenda kuteseka huko kwao.
Mm.
anateseka moyoni. Tufungaje? Haijalishi ni mechi gani. Ndio maana wakati huo ilikuwa pia tukishuhudia, ilikuwa kuelekea mechi za dabi utasikia Yanga imeenda kuweka kambi Pemba, Simba utasikia imeenda kuweka kambi Morogoro. Lakini sasa hivi wala hakuna hilo.
Yeah.
Timu zote ziko mjini hapa, maisha yanaendelea.
Yeah.
Wakati huo ilikuwa nyakati hizo ilikuwa utasikia bwana wachezaji wamenyang'anywa simu, hutakiwi kuwa na simu.
Eti maisha yanaendelea.
Yaani wasiwasi ulikuwa ni mwingi sana kwa sababu ya Hiyo hali ya kwamba wanacheza, hawachezi kama tu ile ni kazi. Mtu anacheza analazimishwa mchezaji awe shabiki wa hiyo timu. Lakini sasa hivi wakuta Fiston Mayele na amerelax, anajua tuna mechi ya dabi, lakini akifika uwanjani atapambana kutoa kile ambacho anatakiwa kukitoa. Jean Baleke yupo zake kambini anafanya mambo yake, lakini ikifika kwenye dakika 90 atapambana kutoa kile anachotoa. Haweki yale mazingira yoyote ya kwamba bwana pale jirani yangu, unajua wachezaji local players unakuta mazingira tunayoishi, unaweza kukuta mtu anakaa katika mtaa ambao nyumba ya pili tu kuna jirani yake ambaye ni mtu wa upande labda tofauti na ule upande ambao yeye anachezea. Hiyo vita yake anapoingia mtaani kwamba wewe ndio umefanya sisi tufungwe. Yani kuna ile hali ya kwamba anavalishwa yule mchezaji kwamba pale sio kazini tu. Na ile hali ya ushabiki anavalishwa yeye kwamba ile imani ya kwamba mchezaji akichezea Simba basi yeye ni shabiki wa Simba, mchezaji akichezea Yanga basi yeye ni shabiki wa Yanga. Lakini kumbe inawezekana ukawa unafanya kazi Simba, lakini kiasili wewe unashabikia klabu ya Yanga.
Yeah.
Unaweza ukawa unacheza mpira Yanga, lakini kiasili unashabikia klabu ya Simba. Kwa hiyo hiyo ndio ambayo imetoa ile hali ambayo zamani ilikuwepo ya minyano kwenye hizi mechi, ambayo sasa hivi unaonekana kama haupo, watu wamerelax wanacheza nao mpira. Lakini ukitazama sasa kwenye rekodi za hivi karibuni, katika michezo 10 iliyopita ambayo Simba na Yanga wamekutana, ni mechi 2 Yanga ameshinda kwenye ligi kuu ya Tanzania bara, mechi 2 Simba ameshinda na mechi 6 zimeisha kwa sare.
Yeah. Do.
Unaona sare zimetawala sana.
Yeah.
Lakini Simba ndiye ambaye anaweza kusema ana kumbukumbu mbaya zaidi. Februari 16 mwaka 2019 ndio ilikuwa mechi yake ya mwisho Simba kushinda dhidi ya Yanga kwenye ligi kuu Tanzania bara. Ni miaka mingi, 2019 mpaka leo.
Sio miaka mingi bana, umemsikia alivyosema ni miaka mingi.
Of course.
Nyingi inaanzia 2 Frida.
Na ikiwa ni miezi nadhani ndio kwa miezi mingi zaidi.
Jamani.
Au ulikuwa
Nyingi inaanzia 2. 2019 hadi 2023 ni
na kuzingua bwana Frida.
Mtaniua jamani.
miaka karibu 4 na kidogo.
Yeah.
Leo kuna tatizo.
Wakati huo nakumbuka Simba alishinda 1-0, goli lilifungwa na Meddie Kagere. Yanga ambayo ilikuwa na goalkeeper Ramadhani Kabwili, wakina Papy Kabamba Tshishimbi. Nafikiri wachezaji waliobaki ambao bado wapo ni Faisal Salum bado yupo, Abdalla Shaibu Ninja ambaye hachezi lakini bado yupo, alikuwepo pia kwenye ule mchezo. Heritier Makambo alikuwepo akaondoka akarudi tena akaondoka tena. Kwa hiyo wachezaji wengi ni wengine walikuwa ni Yanga nyingine, sasa hivi ina wachezaji tofauti. Simba pia Emmanuel Okwi wakati walikuwa bado yuko Simba. Clatous Chama ndo kwanza anaingia ndani ya Simba. Meddie Kagere alikuwepo Simba, ndo aliyekuwa mfungaji wa goli. John Bocco alikuwepo Simba ambaye bado mpaka sasa hivi yupo. Akina Erasto Nyoni walikuwepo. Zana Coulibaly ambaye sasa hivi hayupo Simba, alikuwa Simba wakati huo. Kwa hiyo kuna hiyo hali kwamba ni muda kidogo kiasi kwamba hata vikosi vimebadilika sana kuja leo. Yanga mara ya mwisho alimfunga Simba kwenye ligi kuu mwaka 2021 goli 1-0, Gift Mauya akifunga goli pekee la Young Africans.
2021.
Hiyo 2021. Lakini baada ya hapo mwaka 2022 kwenye mechi za ligi kuu Simba na Yanga hawakufungana, mechi zote mbili ziliisha kwa sare.
Okay.
2023 ya 2022 niseme mechi mbili zimeisha kwa sare. Ya hii 2023 ndio mechi yao ya kwanza wanataka kwenda kucheza ambayo itachezwa tarehe 16. Kwa hiyo unapata picha hapo ugumu ambao unaendelea kuwepo kwenye hii dabi, lakini hoja ya msingi ni hiyo kwamba dabi inaonekana kuwa na utulivu kwa sababu ya ongezeko la wachezaji wengi wa kigeni tofauti na miaka ya nyuma walivyokuwa wakicheza wazawa wengi kiasi kwamba kila mmoja anavaa ile hali ambayo ameiacha nyumbani. Umemwacha nyumbani baba anashabikia Simba, unaenda kupambana kikili kikili kuhakikisha unalinda furaha ya baba. Lakini tofauti na sasa hivi Kanuti anakuja zake Tanzania hapa, anajua niko zangu kazini, anafanya zake kazi kama mtu ambaye yuko kazini na sio kama shabiki wa klabu ambayo anaichezea.
Okay, swali dogo Yahya. Hivi kihistoria kati ya Simba na Yanga nani amemfungaga sana mwenzie?
Kihistoria, unajua historia kuna nadhani sehemu ambayo mechi nyingi za Simba na Yanga zimewekwa rekodi zake angalau ni kuanzia miaka ya 60, kuanzia mwaka 64 kwenda juu. Lakini ukirudi huko nyuma zaidi, nafikiri kidogo rekodi zake nyingi Wanaozikumbuka zaidi ni wale ambao walikuwepo sana sana. Lakini kwa rekodi zile za kujaribu kuwekwa kwenye maandishi zilianzia hapo kwenye mwaka 1964 ambako Yanga anaonekana alifanya vizuri zaidi ya Simba ya kwenye hizo rekodi.
Sikuwa hata nimeuliza anyway.
Ulikuwa unatafuta faraja au ndio ile hakuna furaha ya kudumu, Frida?
Hali si hali. Yeah, kwa kweli. Kwa kweli, kwa kweli.
E bana, ya Njenge kwa unyama sana kwa na wewe kwenye page namba 3.
Shukrani sana Millard.
E bana, safi sana. Tunasubiria hiyo derby yenyewe Jumapili itakuwaje. Mimi naitwa Millard Ayo, hii ni official countdown ya Amplify. Niko na Frida Amani kama dawa kama sawa. Page number 4 coming up next.
Oh yeah.